Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika YouTube channel yako ambayo inakuletea habari, burudani, matukio na mambo mbalimbali ambayo huwa yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia dunia kwa ujumla huletwa hapa. Sasa tukizungumzia kidogo entertainment, yani burudani, leo mwanadada Nandy the African Princess amezua gumzo kubwa sana katika mtandao wa Instagram mara baada ya kuwashukia vibaya mno watu ambao wamemkejeli ama kumsema vibaya kutokana na picha fulani ambayo alikuwa ameiweka. Ni kweli wengi hawakutarajia kumuona Nandy akiwa katika hali hii. Kumbe hapa ndo tunakuja kuthibitisha kwamba Nandy ana hasira. Kafoka vibaya mno. Hatujawahi muona Nandy akiwa katika hali kama hii, na aliweka picha hii kwa mapenzi tu, na ni picha ambayo of course haina ubaya ule, lakini imekuja kuibua mambo mengi sana ambayo si rafiki, lakini pia Nandy akaamua asiyanyamazie tena. Ni nini hayo ambayo Nandy ameyasema na ni kwa nini ameamua kufoka kiasi hicho? Nani kamchapa kidogo? Hebu ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza kila kitu na nikikuonyesha video ambayo inamuonyesha Nandy akifanya tukio hilo. Jambo ambalo wengi wameshangazwa kwamba tumezoea kumuona Nandy akiwa kimya, sio mtu wa kuzungumza na sio mtu wa maneno. Imekuwaje hii mpaka ameamua kufikia uamuzi huo wa kutembeza kichapo live? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Nimekuwekea video hiyo mwishoni hapo, pia utajishuhudia na utaacha comment yako. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, muda bado upo, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia kwa ajili ya kupata notification zetu mbalimbali. Bwana, mwanadada Nandy kama nilivyokujulisha kutoka Bongo Flava, kituo cha burudani Bongo Flava Tanzania, The African Princess, ni miongoni mwa wanadada ambao kwa sasa Afrika wanatizamwa kwa jicho la pili kutokana na hustling zao, lakini nguvu ambayo anatumia kupushi muziki wake ni jambo ambalo limewafanya wengi zaidi kumgeuzia macho na kumpa jicho la pili. Wengi wanamtizama saizi katika jicho la tatu kabisa, huku wakimpa sikio mara mbili mbili. Tukiachana na mafanikio ambayo ameyafikia official Nandy, bado pia hustling zake hazikuwa za kitoto. Ni miongoni mwa wanawake wachache ambao wapo katika muziki wa Bongo Flava wanaojaribu kupambana kufika mahali fulani ambapo wanatakiwa kufika. Sasa bana, aliweka katika ukurasa wake wa Instagram, aliweka picha ambayo inamuonyesha akiwa natural, yani hakuna makeup. Ni picha ambayo amepiga tu nadhani katoka zake kuoga sijui huko au kwa namna nyingine yoyote ile, maana ni picha ambayo inaonyesha kabisa hakuwa full dressed, kwa sababu inaonyesha picha uso wake, lakini pia mabega na mwanzo wa kifua vikiwa openly, so kama alivaa nguo fulani ambayo ni open kidogo. Sasa alivyoiposti hii picha, ni picha ambayo of course inaonyesha uhalisia wa Nandy. No makeup, hakuna additional ya namna yoyote ile, hakuna effect nyingine yoyote ile. Ni picha ambayo imepigwa na effect ambazo si nyingi sana. Sasa ndizo ambazo wengi wakashusha comments za kutosha, japo kuna wengine ambao wanasema wamesifia ni natural beauty, ni jikubali jinsi ulivyo, usibadilishe muonekano wako. Wengi wakiwa wanamwambia hivyo, lakini kilichokuja kumkela ni baadhi ya watu ambao wameanza kumsema kwamba kumbe ni mbaya. Hapo ndo varangati lilipoanzia. Kwanza kabisa kuita Insta story yake akaandika kitu kimoja kwamba nimeposti picha makusudi tu uone wanawake walivyo wachawi. Utasikia kumbe ndo ulivyo, kumbe ndo ulivyo hivyo shoga. Kama hawakujui vile, kama ndo picha ya kwanza wameona. Jamani, tafuteni hela. Unatakiwa usemwe kumbe ndo hela ulizonazo hizo. Yu inajaji sura. Upuuzi mtupu madem bwana. Akaweka emoji vya kucheka ikiwa ni kuwasanifu watoto wa kike ambao wengi wamesema hayuko poa, hapendezi kuwa hivyo. Lakini anasema mi ni bora niwe mbaya ila niwe na hela. Chai! Hiyo ni posti ambayo Nandy ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story yake, ikiwa ni mwanzo tu wa kuyateremsha ya wale ambao wamemsema Vibaya. Lakini bado pia hakuishia hapo tu, aliweka pia video fulani ambacho kinamuonyesha akiwa full sasa kabisa na hiyo nguo, amevaa nguo kabisa, lakini yupo katika muonekano huo wa bila makeup. Akasema we bwana, kumbe ndo umezeeka hivyo. Insta wajuaji wa kutosha yani. Akaweka hicho video pia akizungumzia kwamba ni namna gani Insta watu wanamzungumzia kwamba eti amezeeka. Mwingine akasema kumbe ndo ulivyo hivyo. Kwa hiyo akaweka comments nyingi ambazo bado pia zinaonyesha picha yake hiyo hiyo ambayo haionyeshi ana amepiga picha ambayo haina makeup ya namna yoyote ile. Sasa haya maneno ambayo yamezungumziwa hapa ndiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine Nandy yamemkera sana, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo of course dada zetu wengi mjini wanafeli. Twende mbele turudi nyuma, kwa sababu kiuhalisia hakuna jambo ambalo watu tunaweza kujaji kulingana na mtu alivyo. Kila mtu ameumbwa vile Mwenyezi Mungu alivyoamua kumuumba, lakini kinachotushinda, dada zetu wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya kushindwa kukubali uhalisia. Lakini kuna comment moja ambayo nimeipenda sana kwamba kuna mmoja amesema, Nandy, hutakiwi kulaumu wanaokusema. Huenda wengine wamekufahamu ukiwa na makeup hayo na si ukiwa katika ngozi yako nzuri na halisi kama hii. Hivi hii iwe funzo, chukulia iwe funzo kwako na wanadada wengine ambao muda mwingi katika mitandao hii ya kijamii tunawafahamu kwa sura zao tofauti, sura za dukani na si sura zao halisi walizokuja nazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akimaanisha kwamba Nandy hana budi kukubaliana na ukweli kwamba tayari watu walishamzoea kumuona katika muonekano fulani wa makeup. So anapokutana na hizi comments za leo hii, kisa ameweka picha ambayo inamuonyesha katika mazingira halisi, asihuzunike sana wala asiwajie juu. Sema tu kitu ambacho of course si kizuri ni vile anakuwa anaandamwa zaidi na watoto wa kike wenzie, huku akisema umezeeka, lakini wengine wanasema unanenepeana ovyo, umenenepa sana na ishuka hizo hapo ulivyoanza hukua hivyo. So na mambo mengine mengi sana. Lakini wengine, kuna mmoja comment ambayo ndio imenifurahisha sana, anasema kwa hilo shavu na kung'aa huko au ni mjamzito. Hiyo ni comment ambayo imekuwa na reply nyingi sana, huku wengi wakisema maybe ni mjamzito, amehisiwa kuwa ni mjamzito. Ni kitu ambacho kimemkera Nandy pia. Na japo hajazungumza wazi hapo ndo akacheka tu kwamba kama ni mimba haijifichi itaonekana. So ni aina za video ambazo Nandy ameiachia akionyesha sasa kwamba wanaosema mimba je ipo, ni hicho kivideo kifupi ambacho pia kinamuonyesha akiwa ndani vile vile, lakini pia akiwa katika muonekano wake ule ule. Hakuna makeup ya namna yoyote ambayo imeonekana katika picha hiyo, na kama labda kuna mafuta yamepakwa basi ni mafuta tu ya kawaida, lakini hakuna ule urembo mwingi mwingi. Lakini mbali na huo urembo pia, hata kama ni filter au aina ya simu iliyotumika kurekodi video pamoja na picha, basi hakukuwa na filter nyingi nyingi, maana dada zetu tunawajua bwana, mpaka picha imeenda mtandaoni, imeeditiwa hiyo mpaka masaa 3. Picha inapigwa sekunde moja, lakini editing za masaa 3. Lakini so far so good, Nandy ni miongoni mwa wanadada ambao wanafanya vizuri zaidi saizi, inatakiwa kupewa pongezi. Ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanaiwakilisha vema sana Tanzania, wanaiwakilisha vema sana Afrika Mashariki na maeneo mengine yote. Kwa badala ya kusemana na kusimangana, ni vema kama tunapeana support na kusapotiana kwa vitu vizuri vinavyofanyika kama hivi. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kila video ambayo tunaiweka, maana pia mwishoni huwa unapata vitu kama hivi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Comment yako ni muhimu nasi tutapita nao moja kwa moja. Kumbuka tu kwamba Hatua TV with you everywhere.